Pride.
Habari gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas kutokea Arusha katika viwanja hivi vya magereza. Mwandishi msomi nikiripoti kuhusiana na maonyesho ya Karibu KILL Fair mwaka 2023 ambayo ni maonyesho pekee ya kimataifa ambayo huwa yanakutanisha watu kutoka mataifa zaidi ya 12 ambao wanafika hapa kwa ajili ya kuonyesha biashara wanazozifanya zinazohusiana na masuala ya utalii. Hapa utakutana na wadau mbalimbali wa sekta hiyo ya utalii, wakiwemo wahifadhi, wakiwemo watu wanaouza vifaa vya utalii, wakiwemo makampuni mbalimbali tofauti tofauti yanayojihusisha na safari za utalii. Ikiwa ni msimu wa tatu mfululizo kufanyika katika jiji la Arusha, maonyesho haya kwa mwaka huu yanaonyesha kufana kweli kweli kutokana na muitikio wa watu wengi ambao wamepata nafasi ya kuja kuonyesha maonyesho yao katika viwanja hivi vya magereza, huku pia wageni mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi tayari wakionekana kuwepo katika viwanja hivi. Mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Mali Asili na Malikale kutoka Zanzibar, ambaye yeye pia alionyesha msisitizo wa umuhimu wa maonyesho haya na kuonyesha faida ambazo nchi inazipata kutokana na masuala mazima ya utalii, akihusisha uwepo wa filamu ya The Royal Tour Tanzania ambayo ilifanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuitangaza Tanzania na vivutio vyake.
Nashukuru sana leo kwa kuja hapa kwa niaba ya waziri mwenzangu, Waziri wa Utalii na Maliasili. Sisi kwa pamoja tulipanga leo kuhudhuria katika shughuli yetu muhimu ya ili tamasha kubwa la Karibu Fair la mwaka 2023. Mimi na kwa upande wangu na mwenzangu tunaamini kwamba tamasha hili ni kubwa katika hapa upande wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu kwanza tumeona tangu limeanza, jambo lote dogo kwa lilianza kama ni mtoto, sasa limekuwa mkubwa na linakutanisha wadau wote katika sekta ya utalii, wale ambao wanauza na wanaonunua, lakini pia wanaleta wale na suppliers. Na tumeona kwamba sasa tunaona watu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Zimbabwe, kutoka South Africa wamekuja kushiriki katika kuona, kujionea katika masoko yetu, lakini na soko letu pia la upande wa kaskazini, na pia kuziunganisha pia na kwa upande wetu upande wa Zanzibar. Sisi kwa upande wa serikali tunahakikisha kwamba tutaendelea kuliboresha tamasha letu, lakini kubwa zaidi kwamba tunaelekea katika msimu mkuu wa utalii sasa hivi kwa mwezi wa 6, 7 na wa 8 mpaka wa 9. Lakini tumeona kwamba msimu wetu sasa hivi tunaanza kuikuza hasa kuna mpaka mwezi wa 9, wa 10. Cha msingi kwamba tutaweka mazingira mazuri kama serikali, lakini kubwa zaidi pia kwamba ni muhimu pia na wadau kujitokeza na kutoa ushauri. Serikali hizi zote mbili zinazoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, marais wetu wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar, kwamba tuko sisi serikali zinaonyesha kwa urahisi kwamba tuko business friendly. Kwa hiyo hoja tuzisubiri mpaka zikaenda bungeni, mpaka katika baraza la wawakilishi, tuwe karibu na wadau kuweza kuyasikia na kutuletea. Na mimi nataka niwaahidi kwa niaba ya waziri mwenzangu kwamba sisi tunaamini kwamba kuanzia target za idadi ya wageni watakaomiminika Tanzania kuanzia mwaka ujao, kwa kuwa tunaona kabisa tuna mkono, tunashikwa na viongozi wetu wa kitaifa, wageni wataongezeka. Tuendelee kuwa ile ndoto ambayo mimi na waziri mwenzangu tunaota kwamba tunataka kwamba kila Mtanzania kuanzia Kilimanjaro ya Poti, Dar es Salaam na Zanzibar na maeneo yote Bukoba, Kigoma na maeneo mengine wawe mabalozi wazuri wetu wa utalii. Mgeni ukimkera kidogo unamchafua. Kwa lazima tuzungumze nao vizuri, tuwape huduma inayostahiki na lazima tuwalinde na tuhakikishe kwamba wanapoondoka hapa wanarudi hapa Tanzania.
Kwa jina mimi ni Dominic Shaw, ni mkurugenzi wa Kilifair Promotion Company Limited, waandaaji wakuu wa onyesho la Karibu KILL FAIR lililoanza leo tarehe 1, 2 na 3, na maana onyesho hili litaisha siku ya Jumapili, ambalo linajumuisha watu wa utalii kutoka nchi za Afrika Mashariki pamoja na dunia nzima kama buyers ambao watakuwa na sisi kwa siku hizi tatu. Na onyesho la mwaka huu limekuwa na mwitikio mkubwa zaidi ya mwaka jana kutokana na tulikuwa na uviko miaka ya nyuma. Sasa hivi kila mtu ana kiu kwa ajili ya kutafuta masoko ya biashara zao. Kwa hiyo tumekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kama tunavyoongea hadi leo hatuna mabanda, mabanda yamejaa full, nadhani nyie waandishi ni mashahidi. Kwa hiyo katika viwanja vya magereza tutakuwa na shamra shamra ambazo ni za siku tatu kuanzia leo.
Labda mpaka sasa tuna waonyeshaji, idadi ya waonyeshaji wangapi? Ndani wangapi, nje wangapi?
Tuna waonyeshaji hapo uwanjani wasiopungua 430 na tuna buyers ama international buyers ama wanunuzi kutoka nje ya nchi ya Tanzania zaidi ya 530 ambao wako na sisi siku hizi tatu, Na baada hapa hao wanunuzi tutawapeleka kwenye vivutio kwa ajili ya kujitazamia ili waweze kuwa mabalozi wa kuuza utalii wa Tanzania siku zijazo.
Pengine hii kufurika kwa waonyeshaji inaleta picha gani, ama unafikiri nini kimechagiza mpaka imefikia?
Kwanza ni kwamba utalii wa Tanzania unakuwa kila siku. Nadhani kama unavyoelewa tuna vivutio vingi Tanzania ambavyo dunia nzima sasa jicho ni Afrika na Afrika ni Tanzania. Ukiangalia vivutio tulivyonavyo nchi nyingi hazina, na kila mmoja sasa hivi anajitahidi kuimarket nchi ama kumarket vivutio tulivyonavyo ki-international. Kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa, makampuni yameongezeka, na kitu kingine kikubwa ambacho kimeleta kiu hii ni baada ya miaka miwili ya kutokuweza kutafuta masoko ama kufanya maonyesho yote, watu wamekuwa na mwamko kwa sababu wana biashara nyingi kwa ajili ya kuonyesha walichonacho kwa sasa hivi.
Mr.
Upande wa wizara, of course mimi sio msemaji mkuu, lakini bajeti ninashauri ielekezwe sehemu kubwa ni marketing, kwa sababu utalii ni kuhusu masoko. Hamna utalii bila masoko. Kwa hiyo la msingi ni kuhakikisha kwamba masoko yanatafutwa kwa ajili ya vivutio vilivyoko Tanzania. Bado hatujafanya kazi ya kutosha. Sisi kama Watanzania tujiuze kama nchi za majirani zinavyojiuza, na tuhakikishe kwamba hela tunaielekeza katika kutafuta masoko ili tuweze kufikia malengo yetu ya watalii milioni 5.
Utofauti upo kwa sababu tunaona sasa hivi washiriki wamekuwa wengi. There is awareness ambayo pia imeshajiisha washiriki wawe wengi. Sasa hivi pia tayari tushapita na kipindi kigumu cha Uviko 19. Kwa hivyo tunataraji kwamba basically mwamko umekuwa mkubwa na washiriki wamekuwa wengi. Kwa hivyo ni lengo letu kwamba kufanikiwa kwa Kili Karibu Fair ni kuleta mwamko kwa wadau wa sekta ya utalii na vile kukubalika kwa utalii wetu hapa na East Africa na Tanzania basically kwa ujumla wake.
I'm very happy to be here again. It's my second visit to Karibu Fair. Last year I was let down by a airline. I came late. I won't mention the name. This year I made it in time. I'm very happy. This fair is growing and growing. I come here with two reasons. One is to check out on a German investor. You might have understood that Tom Kundler is actually a countryman of mine, and his company, together with Dominic Shaw, I consider as an investor. And we need to see whether the environment for investors is actually improving. We hear that a lot from the government, that that is the aim. And I was happy to hear that TRA in the North has a new slogan, friendly taxation. Please have all TRA of the whole of country, Tanzania, adopt this slogan and implement it. I think many, many taxpayers would appreciate that, and it would help the business environment in Tanzania tremendously.
Introduce, my name is Chiku Issa. I am the zonal manager of CRDB Bank, leading four region. We are covering Tanga, Kilimanjaro, Arusha, and Manyara. And on behalf of the bank, we are here today to join hands with all organizers, ministry, and the government to ensure that we support and give hands to the economy of this country. CRDB has been a stakeholder and one of the pioneers of these events in somehow, somewhere. We are the one bank which we introduced the first cards, which are now used to enter into our national parks countrywide. Our Honorable Dr. Samia Suluhu, who has been promoting tourism worldwide. The Royal Tour film has been, and it is still, doing a big job to make sure that Tanzania is known worldwide, to invite and welcome so many people to come and see what we have in Tanzania. Honorable Guest of Honor, on behalf of the CRDB Bank, we would like you to take our A special great thank to the President of Republic of Tanzania and Dr. Mwinyi for the effort that we are seeing that is going on in the country. As a bank, we didn't start for sponsoring as a main sponsor for this event today. On 15th this month, we contributed 15 motorbike to the Diplomat Police Station here in Arusha.
Kwa kushirikiana na mameneja wetu wa mikoa ya kanda ya kaskazini, meneja wa Arusha, meneja wa Kilimanjaro, meneja wa Manyara pamoja na meneja wa Tanga. Tuko hapa kwa lengo kuu la kushirikiana na wadau wetu wa sekta ya utalii. Utalii kwa maana ya maonyesho ya Kili Fair 2023. Na kauli mbiu yetu hapa ni utozaji kodi kwa njia ya kiungwana na kirafiki, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa namna mbalimbali, kwa maana tueleweshane pale ambapo panahitaji kueleweshana ili wahusika waweze kulipa kodi kwa wakati na kwa utaratibu unaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile kwa maana ya kuwepo kwetu hapa, tunapokea maoni ya wadau wetu. Tunatambua sekta ya utalii ina mambo mengine ya upekee ambayo huenda yafanani na sekta zingine, kwa hiyo inahitaji kuangaliwa kwa upekee wake. Kwa hilo nalo tunalizingatia. Lakini tunatambua pia kwamba sekta ya utalii inaingiliana na sekta zingine. Sekta ya utalii inaingiliana na sekta ya usafiri wa anga, usafiri wa ardhini, matumizi ya kama mahoteli, lakini manunuzi ya bidhaa zingine kama vyakula, vitu vingine kama mafuta na kadhalika. Kwa hiyo kwa namna kipekee tunalichukulia kwa uzito sana sana sana, kwa sababu tunajua utalii ukiwepo, maana yake ni kwamba sekta zingine zote zitasimama. Utalii ukiporomoka, sekta zingine zitaumia, na hali kadhalika mapato yataumia, na mapato yakiumia, basi kutakuwa na changamoto ya kuijenga nchi yetu, kwa sababu serikali isipokuwa na mapato itashindwa kuhudumia wananchi wake na kushindwa kuhudumia sekta ya utalii yenyewe, kwa maana ya kwa mfano kama utalii pesa isipokuwepo, usalama wa watalii na wafanyabiashara wenyewe kwa sekta ya utalii isipokuwepo, watalii hawawezi kuja. Miundombinu ikiwa mibaya, utalii utaathirika. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba kila jambo linalohusiana na utalii tunalizingatia na kuzungumza na wadau wetu kwa kina na kwa undani. Na itambulike kwamba sehemu hii ya kanda ya kaskazini ni mwakilishi tu wa maeneo makubwa ya utalii tulionayo katika nchi yetu. Tunao Zanzibar kule, tunayo maeneo ya kusini na maeneo mengine mengi tu ambayo yamebeba utalii na yanachangia sekta hii katika nchi yetu.
Acheni movement, mnatingishwa huko nyuma.
Labda Mr. Kayombo, kuna wakati wadau wa utalii wa raise hoja kuhusiana na mrundikano wa kodi na wakaomba kwamba kuwepo na dirisha moja. Ile likoje na nini unawaambia?
Sisi kama wadau upande wa utekelezaji wa sheria, mara nyingi maoni yetu tunayapokea. Maoni mengine yanaweza kawa ya kiutendaji, mengine yanaweza kawa ya kisera ambayo yanahitaji kushughulika katika ngazi husika. Na nihakikishie kwamba mara kwa mara serikali imekuwa ikisikiliza wadau na imekuwa ikifanya linalowezekana kuhakikisha kwamba wadau hao wanakuwa katika mazingira ambayo yanawawezesha kufanya biashara zao kwa uhuru. Natambua kuna baadhi ya kodi ambazo walipendekeza ziunganishwe mahali pamoja, zilipe mahali pamoja. Ni wazo zuri. Serikali inaangalia namna ya kulitekeleza. Kuna sekta zingine ambazo tayari serikali imefanya hayo kwa kuunganisha baadhi ya kodi. Kwa mfano, ukichukulia kwa mfano zamani ilikuwa watu wanatozwa zile tozo za fire barabarani, na ambayo kwa sekta ya utalii ni sehemu ya usumbufu. Hilo sasa hivi linatozwa na TRA kupitia utaratibu mwingine ambao haisababishi usumbufu kusimamisha magari. Kwa hiyo ni mfano mojawapo kwamba serikali inasikiliza, inatekeleza baadhi ya mambo hayo ambayo ya kikodi, lakini mengine tozo za sekta zingine ambazo huenda inamfanya mfanyabiashara katika sekta ya utalii na sekta nyingine yoyote kuona anapata usumbufu.
Asante sana.
Wadau pia walipata nafasi ya kuzungumza na kuonyesha kwa namna ambavyo maonyesho haya yamekuwa fursa kwao ya kuwapatia wateja wapya, lakini pia kuonyesha namna ambavyo yanawakutanisha na watu wengine na kuzijua fursa mpya za masuala ya utalii.
Tuko Arusha, tuko kwenye maonyesho ya Karibu Kili Fair. Tumefurahi sana kuona kwamba maonyesho yamesharudi kwenye zile siku za zamani, na tumeona pia wadau wengi wameinvest sana kuweka Exhibition zao mbalimbali. Sisi tupo hapa tume display magari zetu za utalii, tuna supply na tunajenga vile vile hizi magari za utalii. Na kijumla tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, maana hiyo Royal Tour tunaona matunda yake tunaziona sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa Karibu Kili Fair, tunashukuru sana serikali yetu, na pia vile vile tunashukuru wadau wote walio participate kwenye hii exhibition, maana bila exhibitor pia exhibition yoyote haileti tija yoyote. Asanteni.
Zainab Ansel, mkurugenzi wa Zara Tanzania Adventure. Tuko kwenye Kili Fair. Maonyesho naona ni mazuri, tuko hapa tunashiriki. Zara Tanzania Adventure tuko kwa ajili ya mambo ya mlima wa Kilimanjaro na pia kwa ajili ya safari. Alafu pia tuna Zita ambayo tuko kwenye mambo ya property, Manyara, Ngorongoro, Serengeti, watu nao waweze kwenda. Naona maonyesho haya ni mazuri sana na naona yanazidi kukua kila mwaka. Napenda kuambia Watanzania wote tuendelee wote kushirikiana pia kwa ajili ya utalii wa ndani. Utalii wa ndani utasaidia sana, tutaweza kuwauzia watu kuweza kwenda Ngorongoro, kwenda Serengeti, na pia tuna program ya kwetu ambayo kila mwaka tunaifanya ambayo Twenzetu Kilimanjaro, ambayo tunaifanya kila Disemba. Tunapenda kusema pia Watanzania muje muweze kuona. Tunapenda, tuko kwenye kibanda ambacho kinaitwa B6. Tunaomba wote mkaribie. Watanzania njoeni muone matunda ya utalii. Asanteni.
Maonyesho haya yatakuwepo hapa katika viwanja hivi vya magereza jijini Arusha kwa muda wa siku mbili, kuanzia leo siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 6 hadi siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Weka maoni yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, inaitwa Korumba Lebabas.